Mpenzi msikilizaji, karibu sana katika simulizi yetu nzuri itwayo Kosa Langu sehemu ya 6. Na kama unakumbuka sehemu ya 5 iliishia pale ambapo Mama Husna usiku wa saa 2 alijisogeza hadi nyumbani kwake na kusogea dirishani kwa Sabrina chumba anacholala. Alichosikia hakuamini. Na sasa tuendelee na sehemu ya 6 inayoanza kama hivi. Niache shemegi, unanibaka staki. Huyo ni Sabrina akipiga kelele inayotoka kwa shida kama amebanwa vile sauti isitoke nje. Sabrina, kidogo tu please. Huyo ni Baba Husna alionekana kazidiwa, anataka kufanya mapenzi na Sabrina. Huku nje Mama Husna hakuamini, machozi alimtoka. Yaani huyu mwanaume akunifanyia mimi hivi kweli? Alijiuliza bila kupata jibu. Anakumbuka mwanzo alipokutana hadi kufunga ndoa na kuahidiana watapendana milele. Leo hii amemsaliti kwa mdogo wake Sabrina. Japo hakuzaliwa naye lakini alimchukulia kama mdogo wake wa damu. Ina maana huko nje kakosa wanawake hadi huyu Sabrina tena ndani kwangu kabisa? Alizidi kuwaza, uchungu ulimshika, alipandwa na hasira. Hakuna kitu kinauma kama usaliti, tena afanye huku naona. Bora mume au mke afanyie mbali, sio ndani kwako. Inauma sana. Mama ananibaka huku, dada nisaidie. Sabrina alipiga kelele kubwa iliyomzindua Mama Husna pale nje. Akatoka mbio na kukimbilia ndani. Majirani nao walisikia wakaenda kujua kuna nini. Bahati mbaya mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Watu walijazana dirishani kusikiliza kinachoendelea. Nisaidieni, shemegi ananibaka. Sabrina alizidi kuomba msaada akilia. Baba Husna hofu ikamjaa alipoona watu wamejaa nje. Alimwachia Sabrina, alitoka mbio hadi nje huku akiema, akawa anataka kuzidi kukimbia. Watu wakamshika na kumtuliza. Wewe, alikuwa anataka kukubaka au umemvalia kanga moja ukajipeleka? Mwanamke mmoja aliuliza. Alitaka kunibaka shemegi, kila siku ananisumbua hadi dada niliwahi kumwambia, alisema akilia kwa uchungu na kujiona na mikosi kila siku. Watu walimwonea huruma. Mume wangu Baba Husna, aibu gani hii jamani? Mimi sikutoshi eh? Yule ni mdogo wangu, unajua hilo. Kweli hadi utake kulala naye jamani? Aliongea kwa uchungu Mama Husna. Akalia, hakika aliumia sana. Nisamee Mama Husna, shetani alinipitia. Alijitetea huyo mwanaume. Shetani alikupitia mwendo wapi? Mbona hapa sijamkuta? Kwa hiyo ametangulia kakuacha au? Malaya wewe. Utakuja kumbaka hadi mwanao Husna. Nasemaje? Nipe talaka yangu. Mama Husna alikuwa mkali sana. Alichukia ugomvi wa nguvu ukaibuka. Hadi majirani wakaingilia. Msamee mmeo, si unajua wanaume wameumbiwa tamaa? Msamee tu jamani. Kweli Mama Husna kwa kuwa amejua kosa lake, msamee mume wako muishi kama zamani. Watu walizidi kumsihi. Akaenda kwa Sabrina na kumsogelea dada yake akilia, akimshika miguu na kumwomba msamaha. Dada, ni bora ningepanga chumba kuliko kuja kuishi hapa kwako. Matokeo yake ndo haya. Ndoa yako inataka kuvunjika kisa mimi. Nina mikosi najua, sina furaha kwenye hii dunia. Nilizaliwa kwa bahati mbaya. Na kuomba dada yangu msamehe shemeji. Ni shetani tu anataka kuharibu ndoa yako. Naomba ishini kama zamani kwa amani na furaha. Mimi naondoka naenda kuanza maisha mengine. Nashukuru sana dada yangu kwa msaada wako kwangu. Shemeji nimekusamehe. Alimaliza kusema akilia kwa kwikwi. Akaingia chumbani kwake, akatoka nje na begi la nguo. Akawaaga na kutoka nje. Hapana Sabrina, usiondoke mdogo wangu, baki na mimi, alisema Mama Husna akilia. Usijali dada, acha tu nikaishi peke yangu. Mama Husna alimsogelea na kumkumbatia, wote wakazidi kulia. Hakika ilihuzunisha sana, hata waliokuwa pembeni walijikuta machozi akiwatoka. Kwa heri dada, ila kazini nitakuja, usijali. Hapo kidogo Mama Husna alifarijika. Basi Sabrina akaondoka usiku huo wa saa 3. Alifika hadi barabarani Rozana akakaa chini kwanza, maana alihisi mwili hauna nguvu. Machozi hayakuacha kutoka, alizidi kulia, moyo wake uliuma sana. Kosa langu nini? Hilo ndo swali aliyokuwa akijiuliza sana kila siku, hakupata jibu. We binti, unafanya nini hapa usiku na mabegi? Shikamoo mama, nimekaa tu sina pa kwenda. He, pole, huna wazazi kwani? Wamefariki, alijibu na kuzidi kulia. Jamani, pole mwanangu, mimi naishi peke yangu Mbezi Beach. Naomba kama hutojali twende tukaishi kwangu, alisema huyo mama. Sabrina aliposikia anaishi peke yake, akaona kwa huyo ataishi vizuri. Alikubali na kupanda gari la huyo mwanamke na kuanza safari kuelekea Mbezi. Walifika, mlinzi akafungua mlango na kuingia ndani. Tofauti na mategemeo ya Sabrina, huyo mwanamke aishi peke yake humo ndani. Kulikuwa ni dangulo la kuuzia wasichana hadi wanaume tata walijaa. Sabrina alitamani kuzimia kwa alichokiona, hakuamini. Nimekwisha mimi. Je, ni nini kitaendelea? Ungana nami katika sehemu ya 7 ya simulizi hii itwayo Kosa Langu.
Mpenzi msikilizaji, sapoti yako ni kubwa sana mtu wangu. Hapo kulia chini kuna maandishi mekundu. Tafadhali subscribe, like, share na comment. Nguvu yako ndo ushindi kwangu. Ni mimi msimulizi wako Mgalatia kutoka hapa Mgalatia Channel. Big time.